Wakazi wa jiji la Tanga, ni wakati wetu sisi ambao tuna sifa za kuchagua viongozi katika uchaguzi mkuu kujipatia kadi ya kupigia kura, na kadi hiyo itapatikana kuanzia tarehe 23 hadi 29 mwezi huu wa kwanza katika maeneo yote ya jiji hili la Tanga. Kwa hiyo kama una ndugu yako yuko nje ya Tanga mjini hapa, mwambie tarehe 23 mpaka 29 mwezi wa kwanza zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani wa Tanzania bara itakwenda kufanyika. Na haya ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ambapo uchaguzi huu hauko mbali, ni mwezi wa 10 tu tukijaliwa uzima. Kwa hiyo niwaombe vijana wa Kitanzania wakazi wa jiji hili kwamba wenye sifa ya kuandikishwa kupata kadi ya kupigia kura ni raia wote wa Tanzania wenye umri wa miaka 18 na zaidi, au wale ambao wanatimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu ujao, yaani mwezi wa 10 tu kesho kutwa hapa. Lakini pia zoezi hili la uboreshaji linakuhusu wewe mpiga kura ambaye uliandikishwa mwaka 2015 lakini kadi yako imeharibika au kupotea au imefutika au imekosewa taarifa zake, unataka kuzirekebisha. Lakini pia inakuhusu wewe mpiga kura mkazi wa jiji hili la Tanga ambaye umehama kata au jimbo, yani 2015 ulijiandikisha nje ya jiji la Tanga au nje ya jimbo lako au nje ya kata yako kwenda kuboresha taarifa zako na kupewa kadi ya kuwezesha kupiga kura pale ulipo. Ndio maana tunasema kadi yako, kura yako, nenda ukajiandikishe. Vile vile zoezi hili la uboreshaji linahusika kuwaondoa wapiga kura waliopoteza sifa kwa mujibu wa sheria. Watu hao ni pamoja na ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki waliotangulia mbele za haki. Kuwaondoa huko kunategemeana na nyie, tunawategemea ninyi wakazi wa Tanga, mtusaidie Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwaondoa wapiga kura waliokosa sifa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia Wanatanga, muisaidie Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhakikisha kwamba hawaandikishi watu wasiokuwa na sifa kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, mtu ambaye si raia wa Tanzania, najua huku tuko mpakani, Kama wewe sio raia wa Tanzania, hakikisha kwamba huyo mtu haandikishwi. Hasara ya kuandikisha watu wasiokuwa raia wa Tanzania ni kwamba mwisho wa siku tutawachagua viongozi ambao sio raia wa Tanzania. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunapata wapiga kura ambao wana sifa kwa mujibu wa sheria. Na sisi ambao tuliandikishwa mwaka 2015, kadi zetu nzima zijaharibika wala zijapotea, tujahama kata wala jimbo, sisi zoezi hili halituhusu. Lakini sisitize jambo jingine, Watanzania, zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambayo inahusika kutoa kadi ya kupiga kura inasimamiwa na serikali. Wewe hutoi hata shilingi. Serikali yako, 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 serikali.
Jina langu naitwa Omar Hussein. Zoezi hili ni muhimu kuchagua kiongozi aliyo bora. Kwa hiyo ni vyema wale ambao wana vitambulisho tukajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha. Ni vyema ukajiandikisha ukapata kitambulisho chako cha mpiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi walio bora.